Aisha, karibu shemeji yangu.
Abe. Asante.
Tumefika hapa ndo kwa Sam.
Mm.
Nimekuleta, kuwa na amani shemeji yangu.
Asante.
Eh. Samuel, nimemleta Aisha.
Ndio bwana. Nimemuona mzee. Nashukuru sana. Aisha,
Abe.
karibu. Karibu sana.
Asante.
Sikia kama uko nyumbani.
Asante.
Hapa huko.
Ndugu yangu, mimi nashukuru nimemleta Aisha.
Ndio.
Sina muda mrefu wa kupoteza.
Sawa sawa.
Na safari ya kwenda Bagamoyo kwa Rajabu Msenda na sikai sana hapa.
Ah, unatoka sasa hivi.
Sasa hivi.
Ndugu yangu wewe. Kwa hata soda utaki.
Hapana, usijali.
Eh, ndugu yangu hata kukaa.
Hamna ndugu yangu Samu.
Ah.
Usijali wala nini.
Ila sio mbaya, nashukuru sana mzee. Unajua umeonyesha ukakamavu sana. Safi mzee.
Shemwe, poa basi Aisha.
Ah, poa.
Poa poa, tutaonana.
Ah, bwana cha upepo.
Oya.
Tutazidi kuwasiliana basi ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu.
Da, nashukuru sana.
Poa poa.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie free kwa upo nyumbani tu.
Hii nyumba yako
Eh. Eh, mimi ndo nyumbani na hii ni nyumba yangu na ndo napoishi.
peke yako au unaishi na familia?
Baba mimi naishi peke yangu.
Mm.
Mimi nilijua tu lazima utabishi, lakini ukweli ndo mimi naishi peke yangu.
Sasa usafi anafanyaga nani?
Sasa usafi mimi nitashindwa kufanya usafi mwenyewe.
Kwa sababu gani unajua nauliza hivyo? Nyumba ni kubwa hii, we nje ndani, yani.
Of course ni kubwa, lakini namshukuru Mungu hajaniumba kuwa mvivu mvivu.
Haya bana.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kuhusu unajua ni wafanya.
Lakini kabla ya yote kwanza nilikuwa natamani kwa kanikangia hata mayai pale, maana da sija toka asubuhi unajua.
Tukia asubuhi.
Eh, yaani hapa nimekaa leo unajua kusubiria wewe.
Sawa.
Mimi naishi hapa basi.
Sawa, asante kwa kunisindikiza.
Fresh. Da, sema nimeenjoy.
Umeenjoy wapi? Hapo unanipa mbichwa tu. Expire bure.
Kweli, ndicho tena.
Kwa maajabu yapi? Mm.
Na wewe nyumba nyumba.
Mm.
Kwa maana wewe hujaona ulichokifanya, si ndio?
Hakuna, mimi najua kwamba mimi mdogo.
Acha hizo. Kwa hiyo basi baadaye unaweza kuja tena.
Ndugu wangu yule namuona toka upo kule unakuja kule, nikasema ndugu wangu yule pale nimfuate anielekeze. Mambo vipi kwanza?
Safi. Kwa hivyo uliona ukawa unanizumu tu mwenyewe.
Eh, niko na kuzoom, si unajua ndugu wangu.
Ah, niambie.
Fresh. Ah, vipi sasa ile kazi yangu nilokutuma ile?
Kazi yako. Vipi, mbona unatia huruma, shida nini?
Sasa unaambie kazi yangu vipi nilokutuma? Mama nimekupa kazi afu naanza kazi yako bwana, ushaanza kunizungusha.
Sasa kuelezea sijamaliza kuelezea, naona umejiweka kiunyonge kama mwaga majabali jamani kweli.
Aha.
Sasa nikuchane. Kazi yako mimi nimeenda nikakutana na yule dada nakwambia, nikamuelezea. Bwana demu asichanganyikiwe. Chenga huyu huyu. Kaambia Chenga huyu unamjua. Jamani wewe kaka mimi nampendaga. Sema nilikuwa nashindwa kumwambia, nilikuwa msubiri anitongoze, kumbe naye ananipenda. Yaani nakwambia dada kamwagia.
Kakubali kabisa, kakubali sana, kakubali.
Eh.
Live, acha Mungu.
Yaani kwanza nilipomwambia bwana Chenga akasema 1 2 3 amekuelewa. Cha kwanza kanichapa na 5,000.
Ah, we. Mimi nilikwambia yule mwanamke anaweza akakusumbua.
Hey.
Mbona mimi mwenyewe nampenda afu mwenyewe ananipenda yule, sema tu kumaliza.
Hey. Nikasema hapana, maneno yale aliniambia Chenga kwa yule demu anampenda. Kumbe ni kweli. Bwana we. Mtoto anamwambia kaelewa kaelewa. Tena zamani muda huo aje kwako. Ila angaambia acha pressure dada.
We.
Subiri kwanza niende nyumbani nikafanya mazingira yangu ya kula nitakupeleka.
Asiamini.
Yaani siku ya leo ndo nimefurahi kishenzi katika maisha yangu.
Wewe bwana uchoki. Yaani tumelala siku nzima, sasa asubuhi naisindikiza tena na baadaye nje tena.
Sasa choka na nini?
Uko serious kabisa?
Eh.
Hapana mwenzangu, nitakuja siku nyingine. Kwa leo sio kweli. Nimechoka mwenzio. Acha tu nikapumzike.
Tu leo umechoka nini? Yaani siku moja tu ndio umechoka. Unajua tuko 2000 kwa uvivu.
Uvivu wapi wewe umezidi bwana. Wewe tumelala wote afu nije tena baadaye wewe uchoki.
Basi fresh. Ngoja basi tusikilize hata bodaboda hapa ikipita upande sasa.
Hapana, nafanya mazoezi. Unajua mimi mtoto uswazi.
Kwa watakuwa tembea kwa miguu.
Natembea hapa nyumbani sio mbali. Eh.
Fresh.
Ah.
Wasiliana au vipi?
Ah, basi poa utanicheki basi.
Hapo. Njema.
Ndio maana wewe nakupendaga sana. Unajua mimi nakupendaga sababu gani? Yaani vitu vyako wewe vinaenda kama lula sha. Wewe una mbambamba. Umeona bwana? Kama kazi yangu wewe umeifanya vizuri na yule dem kakubali. Fresh. Mimi si unajua mimi siongeaji sana. Mimi ndo chenga wandaba mapesa.
Eh. Hapo unapokupendea tu ndugu yangu kwenye mambo ya maokoto uko vizuri.
Wewe sijali. Wewe siwazi. Mimi kwanza mimi nakupiga kwanza na hii hapa.
Tena kazi yote nilofanya nipata na 500. Jamani kweli.
Tatizo lako ndio hivyo hivyo, yani ulizikaji tu na hela. Penda kila siku hela nyingi tu basi poa. Mimi nakupiga na hii hapa hii.
Ah. Hey.
Haya.
Mambo ya mahera 2500 hapa baba. Hapa afadhali kidogo maana nilikuwa naenda kukopa unga pale.
Ukope unga kati chenga nipo.
Ukipata kidamu kinakusumbua tajiri mihela. Ukinipa maokoto mimi naenda kufanyia kazi yako. Sina nielewa.
Ndio maana nakubaliki ndugu yangu.
Kwa ndio ngoja niende zangu pale nikachukue unga na miguu ya kuku niende nikapike kiugali nyile.
Kwa hiyo hapo vipi?
Sasa hapo ndugu yangu hapa poa. Kwa hiyo sasa ukishakutana naye mambo yakiwa fresh, ufanye mpango basi hata nipate tena hela ya soda hiyo baadaye au vipi?
Basi poa ndugu yangu, mimi nakutegemea wewe hata kama masuala mengine nini nitakushtua basi.
Hamna shida. Yaani ukiwa na shida yoyote unajua kabisa hii shida hapa inamfaa Salma. Nipo. Maokoto kwanza, kazi inaenda hivi.
Sikupingi ndugu yangu.
Kwa hiyo utakapokutana naye wewe chochote fanya. Fanya kama unaona baadaye basi.
Ndio maana nakubaliki mtoto. Shemera.
Hivi wewe chenga, hicho chako kina nini? Kizima kwa hicho kichwa chako.
Sasa bichwa lina nini? Bichwa iko fresh, wewe shemeji, sema tatizo lako nashindwa kunielewa.
Na nilikwambia tabia gani kuita mimi shemeji?
Sasa unaniambia nini nafikiri kuhusu nini? Kuhusu masuala kuita shemeji, wewe shemeji unaendelea. Wewe mimi shemeji yangu tena sio shemeji yangu. Yaani ni shemeji yangu kindaki ndaki. Yaani mimi na wewe mashemeji. Sasa unabishani unachokijua nini?
Shemeji kwa nani?
Sasa siulize hivyo ambie.
Shemeji kwa nani?
Kwa hiyo kupanga au vipi? Au vipi?
Hebu nyooka mstari nikuelewe. Shemeji kwa mtu fulani kwa mtu fulani. Sana unazunguka zunguka zunguka nini? Sasa ongea nikusikie.
Hajakwambia mnafichana fichana, sikia mimi shemeji yako kwa pacha yako ule. Si.
Makubwa. Mbona mambo yao kwanza nayasikia kwako?
Mimi shemeji yako kindaki ndaki, yani sio masiara. Nikikutana na mtu wote nampasua. Sababu mimi yule mtoto nishamkubali, yani kwanza ananipenda balaa. Umeona? Yaani wewe, yaani mimi kuhusu mimi na yeye utatwambia nini?
Hebu ngoja kwa sisi kabisa kukubalia wewe. Sisi udugu wangu ama sisi yupi ambao mimi simjui?
Sasa kijua kipi? Ona jizima masikio. Alafu si kwa shewa wifi au dada. Sesi ndugu yako unaishi naye Sesi yule, mimi ndo bwana yake, yani afu mimi ndo gangster. Yaani mimi muda wote mwenzio naishi naye. Sema hapa nitoka zangu hivi mara moja hivi naenda kumpigia mida fulani fulani ile hata nikaishi naye, yani yule mtoto ndo hivyo.
Sio bocho chako hicho. Hakina kitu. Unakumbuka siku zile rafiki yako unavyokukicha hawa demu wangu naye tena sisi demu wangu.
Mimi sio kama nyeku, mimi ni chenga, chenga timamu na jamii. Mimi sio kama nyeku. Umeona? Wewe kama uko kwa hujui sasa. Kuanzia muda huu na dakika hii na saa hizi au si? Mimi ndo shemeji yako OG. Mimi nakuita shemeji kwa sababu ya mazingira yangu, mimi natoka na rafiki yako Sesi.
Hebu jipishe.
Fly, enjoy maisha. Mimi shemeji yako kasi nakwambia mimi na baruzeni nyie. Bishi tu.
Wewe ubuyu, maana yuko ubuyu.
Nataka uniambie wewe ubuyu toka nao huko shoga yangu mimi nipate. Nasema.
Mimi niko kote huko kwema shoga yangu. Ila kazi ndio unipata mama. Yaani muda wote napigiwa simu, mguu ndani mguu nje. Muda wote naondoka. Nikija huku
Kwa hiyo una tabu ya shemeji huko kutoka.
shemeji ni mtu wapi mama? Mimi na wanaume sasa hivi wapi na wapi?
Kwa hiyo ndio kuniambia kukaa kwao tujapata hata kibwana huko.
Wakijipitia tu wale masponsa tunapita nao siku moja inaisha.
Sasa ndio hao hao nipo ubuyu wako huko hao masponsa wachapu chapu wewe nawe.
Mama siku nyingine.
Chapu sasa chapu hiyo shoga yangu. Hapo unaambia mimi ndo nimenenepa. Nimenenepa na nini? Vipi lakini kwa nasemaje mishemishe zinasemaje?
Una usemi mama.
Kazi naeleweka huko ndio kufanya kazi kweli au na kile wengine wanachokifuata maana sisi wanawake sisi nao.
Inaeleweka. Ulompata akakutunza.
Ai, sina hata bwana mimi na wapi na wapi. Hebu wewe nikuulize wewe ulipotoka.
Shoga yangu na wewe biskuti na mimi nipage.
Ii, nyie warembo nyie. Mama yangu. Boga.
Tumenoga wapi na wewe naye acha kutuongopea maneno yako ya kila siku tushazoea.
Jamani, mmependeza.
Asante nachangia.
Hilo unasema hilo nalo neno.
Uonekani ndugu yangu.
Kweli kidogo nilikuwa nimetoka. Yaani nipo kama sipo ila nipo.
Uko hapa Dar es Salaam hapa?
Nipo ila nilikuwa nimetoka kidogo.
Haya, tuambie ulikuwa umeenda wapi? Manake muda tukuoni.
Kweli nilikuwa sipo.
Au umefungiwa ndugu yangu?
Nifungiwe mimi tena? Hiyo bahati.
Kwani umefungiwa wewe?
Hiyo bahati naitaka ya kufungiwa, sema sijapata bahati hiyo.
Najuaje?
Natamani leo kesho nipate mshangazi ule unilelee na mimi nipate vyuma tomate nitanenepa.
Wacha wewe.
Amini nakwambia.
We naye ulikuwa wapi?
Kweli nilikuwa nimetoka, nilienda kijijini kulima. Si unajua tena mimi mkulima mwenzenu.
Unalima nini? Ulivyoenda kuvilima huko vitu gani?
Mimi nimelima vitu vingi sana.
Ulivyolima ulipanda nini?
Nimepanda ngazi, nimepanda bajaji kule. Tena hapa nina mpango nikienda tena kulima naenda kupanda ndege.
Shoga yangu acha. Nitangia niende usije kunini, sinaga muda wa mabwana.
Nikushauri shoga yangu tukienda tena kule kwa awamu wa pili. Ukaangalie tu maisha. Waza sasampa shoga yangu. Wanaume hawana tadili shoga, sio unanisikia?
Mimi nawaza tu kazi shoga yangu.
Mimi mwana mwenzie mimi hapa. Nawaza sasampa sasa wanaume. Sio unanielewa? Nacheza na sasampa tu. Wanaume hata wana shoga yangu atakuharibia.
Tia hela.
Tia hela shoga yangu, mwendo wa hivi. Kwa hiyo shoga yangu.
Haya shoga yangu. Nataka hata kunywa maji hutaki kuingia ndani.
Nimeshiba mwenzako, nimetoka kula huko tumbo limejaa hata maji sina shoga yangu. Siku nyingine nitakunywa maji.
Kuna kazi nilikuwa nafanya huko ndani. Twende basi ndani.
Haya poa. Mimi naenda singi. Sio mizunguko yangu. Haya shoga yangu msalimie mpendaye.
Mpendea anatokea wapi?
Wewe muongo. Kwa heri shoga yangu.
Haya.
Niende niondoke zangu.
Nakuja kusalimia shoga yangu.
Haya mwana ushinde salama.
Sawa.
Samu mwenyewe.
Vipi mzee?
Nakuona mwanangu sio? Samu, hauna gabaya wewe.
Unajipia gani?
Hebu gonga kwanza.
Kwanza mambo yako.
Wewe mbaya.
Mbona umekuja tu mzee eh?
Mimi nakuja eh. Unataka maana yake nisiri sasa?
Jala nini huko?
Eh?
Jala nini?
Acha bwana.
Leo sielewi sijapika leo.
Naona aibu.
Kule.
Kwa leo nimeshiba.
Yes.
Kwa leo nimeshiba.
Niambie mwanangu kuna jipya gani?
Ila mwanangu umejipata. Maana nimebaba mtani hivi watu piti piti nasikia sasa unapita na acha hayo. Ila mwanangu umejitahidi mwanangu. Au ndio ulimshindo wako ule sio?
Ama mwanangu mitikasi tu hapa na pale, si unajua?
Eh? Mwanangu Freemason sasa hivi.
Ushaanza kunikera. Freemason wapi?
Unapita na kagari kidogo, unajua?
Kutembelea kalio si kitu cha kawaida. Mnajua nyinyi vijana nyinyi eh?
Unatembelea nini? Unatembelea nini?
Gari.
Nimesikia kalio hapa.
Hapana. Nyinyi vijana nyinyi, ngoja nikupe kitu kimoja. Nyinyi vijana mnajua kwa nini muendelee? Yaani amuendelee kwa sababu ya ujinga wa fikra zenu za akili. Mtu akifanikiwa kidogo tu mna mental Freemason. Mnashindwa kufanya kazi mkiwa mnaamini kwenye Freemason. Hayo masuala ya kuamini kwenye Freemason ndio maana muendelee.
Hamna.
Fanya kazi mwanaume, pambana. Pesa haiji kwa njia ya Freemason.
Au kisa wewe unamiliki mjomba, au sio?
Sasa mimi nimepambana.
Vipi mboi?
Acha uoga wewe.
Anakuwa mwoga mwoga.
Vipi? Mnakujaje kiboya boya kama hivyo mnachukua nyama dogo janja?
Uoga mwanangu.
Acha uoga.
Mbona mnakuja maskani kama leo mnaenda shambani?
Oya mwanangu Chenga. Hapo vipi?
Wamependeza tukila vitu vyetu tukienda kule.
Oya, freshi.
Tunachukua moja moja tunachukua.
Barida.
Ngie kitu kwanza mjomba.
Toa kitu mwanangu, toa kitu. Sisi tukienda pale tusimalize kama chizi, sisi tunamaliza kama vichaa au wendawazimu.
Sasa ugope nini?
Oya, sikilizeni wadogo zangu. Mnakuja mnajishoshoo, inakuwaje? Mna matatizo gani?
Ngie kwanza kitu mjomba, mimi niwache.
Toa kitu.
Utaratibu mnajua. Haya madawa dogo zangu, hatufanyi biashara ya kuuza karanga au buyu. Hapa hela mbele ndo mtu unapewa kazi.
Hapo mwanangu hela nyuma kama hela mbele kama tai.
Yaani hela mbele, haya madawa yanaweza katoka wazimu wote hapo, nafikiri imekuwaje tena? Ngeni
Kaka,
Oya,
hela kama
maliza basi.
maliza kama chizi au kama mwendawazimu.
Wewe maliza huko, mpe hela mimi naishi.
oya, hapa kuna kelele hapa kama kwa mganga, kimya kimya, tunajua sisi bado.
Subiri kwanza, vitu vyako vikali vikali au vya mchongo mchongo?
Kitu kimetoka Malawi kina mwanangu.
Kitu cha Malawi nje ya nchi.
Dogo vipi? Kununua kazi unakuja kukagua vikoba vya watu.
Ingie kitu bwana.
Balance shobo mdogo wangu.
Macho macho, sio unachungulia vitu vya watu.
Au macho macho kwenye vitu vangu au vipi mdogo wangu? Ujue kikoba kina vitu vingapi?
Hata kama macho macho yenyewe si unaelewa hata masuala ya ukweli ubabe.
Leta habari za dharau mdogo wangu.
Wengine wana majini humu kwenye vikoba vyao.
Ngie kibiriti, ngie kibiriti au kibiriti unanichelewesha.
Kuleni kitu hicho msikilize Msomali.
Hiki kwanza cha wapi? Cha hapa hapa au cha wapi?
Kitu kimetoka Malawi kaja nacho mwanangu huyo. Yaani kuleni mpagawe.
Ndio kimesafiri hiki.
Hicho kimevuka boda mdogo wangu hicho.
Hiki mwanangu kinaonekana kikali. Hiki mwanangu inaonekana. Oya, sasa umesikia? Usiwe na tamaa. Hisia.
Tuvute moja moja.
Chenga, usiwe na tamaa. Hii tunaiacha
Najua wenyewe kama mkitaka kuvuta moja moja mvute zote kwa pamoja, wenyewe ni kuingia toa.
hii tuiacha. Shika. Oya, vipi tamu? Tamu? Oya, ina ladha gani? Ina ladha gani?
Nikikupa utajionea mwenyewe ladha yake tamu.
Tamu, hebu lete. Lete. Baba, sasa sifa hiyo.
Hey.
Fresh mama.
Kama kawaida. Bila kuja hawataka kusema nini sasa?
Samuel. Sama mwenyewe.
Haya.
Shemeji
Na nilijua tu, unaona unataka kuniambia dadangu huyo au kwa unavyoona unaona.
ila mzuri.
Sijajua kuchagua.
Mzee wa wewe mbaya wewe. Habari shemeji.
Kama mtani tu anasikiaga hapo si nyau, si nyau nani?
Salama. Sasa mimi nina shoti kwani?
Hamna kwa sababu wewe ni mwanamke kwa asina chana.
Basi tu yaani inabidi umzoee jinsi alivyo.
Pengine nasema tulikuwa tunasema beginning of now the project is science protein.
Nyau unajua wewe ni myausho sana. Sasa hapo umeongea nini?
Hapo nimeongea mathematics.
Sasa mathematics huwa wanaongea hivyo.
Somo
Mathematics ni hesabu. Au nafikiria mimi sijasoma? Mpaka nafika hapo nafikiri sijasoma.
hamna. Ni mimi nimekuja kukusalimia hapa ndugu yangu. Umeona? Sema hata msabai sabai ila nilichokiona hapa. Masuala ya utelezi. Ila baadaye nitakuja tuongee maki na shida mwanzo kitu kimenifika hapo. Na shida kama na naibu nitakwambia baadaye.
Shida gani? Wewe usiseme tu.
Baadaye.
Au sio?
Baadaye.
Hamna shida ndugu yangu.
Baadaye.
Pamoja bwana. Sema bwana, tabia yako kuja bila kutoa taarifa ndugu yangu uache.
Shebebi huyo, shebebi. Sawa.
Naona vituko wewe.
Yule naye ni rafiki yako yule?
Wewe bwana mshikaji wangu anaitwa Nyau lakini ana vituko sana.
Sasa mbona ufanani naye?
Yaani ndio unabidi umzoee kwa sababu mimi nishamzoea na nakuwa na marafiki kama hao kwa sababu inanibidi kujichanganya. Unajua ukisema ujitengetenge tu peke yako maisha hayawezi kwenda.
Chenga.
Yaani
Ndio maana kumbe basela kwa basela.
Ngadu. Niletee madude mawili askari wangu. Mtamlashi dogo na chuma hapo nini utawala msichatie madude mawili hapo leo utawala baridi.
Umeona tamu?
Mwanangu.
Si buku saba buku saba mwanangu.
Alafu inaanza taratibu taratibu huyu mwanangu.
Waacha kelele basi mdogo wangu. Buku saba buku saba.
Umesikia? Yo hapo hiyo tamu yani hii.
Baridi.
Hii balai. Basi umeona tukitoka hapa tutatembea kwa miguu, tutatembea kwa gari hapa.
Baridi.
Maana mvua.
Mwanangu mwenyewe
Baridi.
Mvua.
unaloa.
Mvua.
Mvua? Mvua iko wapi dogo?
Sasa si mvua inanyesha na una mwavuli tumetoka kule na nakwambia tubebe hata mwavuli.
Mvua?
Kweli mwanangu mwenyewe unaloa, naloa.
Mvua, mvua.
Mnaloa?
Naloa.
Wadogo zangu wenye bangi hamziwezi kumbe au sio?
Oya, Zuchu. Zuchu.
Mimi nani? Wewe umemsikia dogo umenitaja mimi?
Takuwa kakosea labda.
Hakuna mimi nani? Mimi nini kusudi ni mimi umenitaja?
Wewe nini? Nini? Jiwe. Andazi.
Tembe na mimi nipe kitu.
Eti jiwe. Nini tatizo?
Umenitaja?
Kwani mimi nimekuita Zuchu?
Mimi Zuchu. Wewe umenita mimi Zuchu? Kwa mdogo wangu unanifananisha mimi na Zuchu au sio mbo?
Oa.
Bana hiyo
Oa bwana hauna mwavuli, tatizo mvua.
Tulia wewe. Mvua iko wapi?
Mvua iko wapi?
Wino.
Bangi hamziwezi, sikiliza dogo zangu.
Bana mvua bwana.
Bangi sio kaubela au fresh, jinsi za 250 hizi bangi nimeambia kabla wewe tulia na mdogo wangu.
Oa. Mvua. Sasa mvua inanyesha, sina hata mavuli mimi.
Tulia acha acheni mapepe mtulishie je maskani ya watu ujue. Hapa naishi na jamii ujue. Sasa mapepe kama bangi hamziwezi nendeni nyumbani kwenu ujue. Hizi bangi unaambia kabla ya kuvuta dogo zangu.
Sema amesikia?
Futikeni.
Bwana mvua bwana inanyesha, huna hata mavuli naye.
Oa dogo, sikia, bangi hamziwezi, tambaa.
Jichenge toka.
Jichange unaambia mzee, wewe sema kuja naye toka, naye futika, toka.
Toka. Bangi haziwezi mvua kibao kama.
Nakuja kuleta mnakula bangi mnaleta uchizi.
Karibu.
Asante.
Kutoka.
Safi.
Lazima kabisa. Karibu ujisikie upo nyumbani, mimi hapa ndo home.
Hapa ndo nakaa wewe.
Eh.
Wewe mwenyewe au kuna watu wengine?
We domo domo zege, aliwezi kuongea, alipo kama bwege. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa mwanangu nafeli? Kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Ukichelewa chelewa bwana itakula kwako. Ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ukichelewa chelewa watamwai wenzako. Ukichelewa chelewa ndugu yangu itakula kwako. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie. We mtoto wa kiume, kwa nini hujiamini? We si mwanaume, sa unaogopa nini? Kumwambia ukweli unashindwa kwa nini? We mtoto wa kiume, kwa nini hujiamini? We si mwanaume, sa unaogopa nini? Kumwambia ukweli sa unashindwa nini? Mwage miswaga, mwage upupu, atakubali atakuwa wako kila siku. Mwage miswaga, mwage upupu, atakuelewa atakuwa wako kila siku. Mkatie kiki, mvutie wida, itaisha aibu utamwambia kawaida. Mkatie kiki, mvutie wida, itaisha aibu utamwambia kawaida. Usipomwambia ndugu yangu utanipa lawama. Kesho karibu kwangu atakupikia wali nyama. Kesho karibu kwangu atakupikia wali nyama. Wewe umeogopa kumwambia.